Yaani kwa nini siwezi relax?
Relax kwanza nimalize kwenye kona.
Breeze Nation guys ni bonge moja la mixing. Kiukweli kwa mwaka 2026 sijafanikiwa kuangalia mixing ya DJ yoyote ile. Hata DJ Diomi nilikuwa sijaangalia mixing yoyote, lakini kwa 2026 nimefungua na Breeze Nation. Oya, nenda kaangalia Breeze Nation. Yeah, weka sikilize.
Kinyamwezi eh? Noma sana. Juzi nilikuwa na anaitwa nani yule jamaa bana, akaniambia kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi anafarijika akiona namna ambavyo ukiwapa madini vijana, na of course sijui alisikiliza kwenye au sio, if I'm not mistake, ulitoa madini mengi sana kuhusiana na namna ambavyo vijana wanaweza kufanikiwa.
Tuambie wewe.
Anasema bana, kumbe mna upendo wa dhati, upendo wa agape, kwa sababu watu wengi waliofanikiwa huwa hawatoagi madini, wanakuambia tu kuwa na nidhamu, wewe fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Watu wanakuambia tunafanya kazi kwa bidii, lakini mbona hatuondoki? Shida nini? Umetulia hapo nyumbani, umetulia aidha kazini, upo kwenye saluni yako, upo sijui mtaani, unatusikiliza na una kama 5,000 mfukoni au vipi, au 10 tuseme. Na umejipanga, una mix nauli na nini, lakini mimi nakwambia hiyo change kidogo iliyobaki itakupa furaha kama ukienda sehemu ukajipoza na Smirnoff. Ukaona tu fresh ni Kinyamwezi, ndio naenda nyumbani au saizi ngoja nisikilizie hapa mishemishe zisonge, lakini naenda kwa banki pale na pay, alafu nachukua Smirnoff yangu, either ni Guarana au ni Smirnoff vodka ama ni Smirnoff Ice, alafu najipoza Kinyamwezi, na ukifika time ya kwenda zangu maskani, basi naenda najituliza taratibu.
Yeah.
Na kwa wale ambao unajua kabisa nyumbani pale kuna changamoto mbili tatu, kila ukifika lazima mgombane na mwenzio. Dawa ni moja tu sasa hivi, chapa mbili ice, chapa mbili Guarana, alafu kichwa chako kinakuwa kiko vere. Ukifika ni usingizi, wala hutosikia kelele kabisa na mwenzio.
Kuna vitu unaepusha, yani
Yani hamtokwazana. Yani unafika tu, hata atakapokuwa anaongea vingine utakuwa huvielewi.
na kuna muda hata kama ana mind anaweza kawa na kusemesha afu unacheka au una smile, umeelewa?
Yes, unaenjoy. Kwa sababu ugomvi unakujaga baina ya wewe una shauti na huyu ana shauti.
Na una shout.
Lakini wewe ana shauti, wewe unacheka.
Bonda smile off kwa sababu naambiwa ni smile o'clock. Kwa hiyo wakati mwana ana shout you just smile.
Of course.
Afu yeye lazima alainike mwanangu, lazima atakwambia unacheka au sio?
Kimya kimya.
Wakati watu tuko serious. Noma sana. So get busy na Smirnoff, Smile O'clock, we got you. Wewe unafanya mambo yako, then sisi tunaleta hiyo ingredients ya vibe. We bring you vibes, sio sio?
Oh yeah, time kwa ajili ya next generation, next G, J, J, J.
Yeah man. JJ.
Na leo ni do you.
No. Unajua wuu.
Wale gani?
Unajua no, nini zile simu vile vinokia vile vidude vile kama message. Wewe. Na kuna nyingine
Sasa hiyo wiwi itakuja inahama.
itakuwa ni havara.
Ile ni kwenda kumvare.
Kwa vare. Oi, noma sana.
Wiwi.
So leo ni next gen, do you know kama alivyosema Beng, na nimeamua kidogo niwafungue watu vitu viwili vitatu ambao hawa keep up na huu mchongo. Unajua tumekuwa na trend hapa katikati Afrika, tumepata ugeni mzito sana wa ndugu yetu IShowSpeed. Na IShowSpeed kiukweli anafanya unyama, anaonesha hiyo speed alionayo kama jina lake linavyosema. Ni Mnyamwezi ambaye sijui nimuitaje, sijui nimuite content creator peke yake, lakini naweza nikamuita athlete kwa sababu ni mtu ambaye anafanya michezo mingi, unajua zile high hiking, anakimbia, mwana anafanya hadi nini marathon, anakimbizana na chui, imagine. Anafanya vitu vingi sana tofauti, ana confidence na courage ya ajabu sana. Ni jamaa, sio jamaa dogo fulani hivi Gen Z, miaka yake 21 na nini, ila mpunga ulioko kwenye akaunti yake, influence ambayo yuko nayo kwenye brand yake ni zaidi ya miaka yake 21. So IShowSpeed amefanya tour ya Afrika na bado yupo kwenye hiyo tour ya Afrika. Kiukweli anafanya masaka, anafanya maunyama sana. Numbers zinaonekana kwenye live streaming yake, lakini pia anawachanganya viongozi wa mataifa mbalimbali, madingi mamama wa mataifa mbalimbali, kiasi kwamba akipita mtaani, akifika labda kwa mfano hapo Morogoro Road au barabara yoyote ile ambayo ni main road, wakijua tu IShowSpeed yule pale, basi ujue hapo ni nzi, utaona watu nyomi wakimfuata. Kuna baadhi ya celebrities kwa mfano Kenya pale hadi wakaanza kuwa mind baadhi ya celebrities wenzao ambao walikuwa wanataka recognition. Unajua kuna mtu anamfuata IShowSpeed, recognize me, I'm your fan bro. Ila ukiangalia nini heshima alionayo kwa Kenya, ukubwa, umri na vitu kama hivyo, watu wanaona ah, bro, how come? Ila it's all good. So nataka nikusogezee vitu vikubwa vya muhimu vitatu ambavyo inabidi ujue kama lengo au facts ambazo zimesababisha IShowSpeed aje Afrika. Ya kwanza ya muhimu ni kwamba IShowSpeed ameplan kutembelea nchi 20 tu za Afrika, lakini hizi nchi 20 anatembelea ndani ya siku 28. So unaweza ukaimagine the difference ya tarehe, I mean ya siku na nchi idadi yake. Lazima uwe na confidence, lazima uwe na energy, lazima uwe na ari pia. Kwa hiyo anafanya tour maalum kwa ajili ya kutembelea hizo nchi, na ndani ya siku 28 inabidi ahakikisha amemaliza nchi zote. Na issue yake kubwa ambayo anafanya ni live streaming. Anahakikisha tu kila anachokifanya Afrika, kwenye kila nchi ambayo anaitembelea, anaonesha mwanzo hadi mwisho anachokutana nacho, anachokula, anachoangalia, everything. Na moja ya mataifa ambayo ametembelea so far amekuwa na mafanikio makubwa South Africa, Kenya, Rwanda, Misri pia alienda pale, Nyome lilikuwepo unyama sana. Ethiopia ameenda, na unajuzi alikuwa anashangaa magorofa Ethiopia, alikuwa aamini kama Ethiopia itakuwa inafanana vile. Fact moja kubwa ambayo nyingine iliyomleta IShowSpeed Africa ni kuja kuleta mindset mpya kwa dunia, kuvunja ile dhana potofu ya Afrika kwamba Afrika ni sehemu fulani hivi watu wana dhiki, watu wana shida, watu hawaishi kama duniani huko wanavyoamini. So lengo kuu la safari hii ilikuwa ni hiyo, kuionyesha dunia uhalisia wa Afrika, na kupitia video zake mbalimbali ambazo amekuwa akienda mataifa mbalimbali ya Afrika, amekuwa akionyesha vitu, miji ya kisasa, teknolojia, utamaduni pia. Sehemu kama South Africa nilipenda alienda pale
Yeah. Nini?
Eswatini.
Eswatini.
DJ Diomi, asante. Alienda Eswatini, ile ni sehemu, ni nchi kama ipo ndani ya South Africa, ni sehemu ambayo wanaenda ubendelewa sijui.
Yes, tulicheza nayo Simba, wale ile timu inatoka pale.
Hasa wale wanaenda kiutamaduni zaidi beng, wale wanaongozwa na mfalme. Kwa hiyo kuna prince, kuna queen, I mean princess.
Yeah.
So niliona ile tour ambayo amepiga kule, kavaa pia accordingly, anafanana kama watu wa Eswatini na nini. So anauza culture, anauza utamaduni, anauza pia infrastructure na vitu ambavyo tuko navyo.
All right.
Tuna vitu vitatu kakangu, nimekupa viwili, nipe mchongo afu nitakuja kumalizia hapa.
Bana Teti Omi, turuke twende tukapinduke na ndugu zetu wa ndugu zetu wanatushikaga na hivyo wanajua tarehe 7 jambo lao. Basi wanakimbia kama upepo.
Noma sana. Wakati unakimbia kama upepo, unaweza ukaendelea kuzibonda pia Smirnoff kama upepo wakati unaendelea kusikiliza hizi facts kuhusu IShowSpeed, kijana mdogo huyu ni live streamer, mwana mitandao, athlete na vitu kama hivyo. So fact ya mwisho, amekuja Afrika IShowSpeed na ameandika record ambayo ni ya dunia nzima. Historia ambayo ameiandika ni alivyoenda kutembelea Misri. Kuna zile wanaambiwa pyramid au Giza, unajua ni kitu ambacho ni kama sijui semaje, ni mali ambayo inalindwa kwa wivu mkubwa sana pale Misri. Ni kivutio, ni historia, ni utamaduni ambao hauruhusiwi tu ovyo ovyo mtu kufanya michezo michezo ambayo yeye anahitaji. Lakini IShowSpeed kwa mara ya kwanza ameweka record ya kuwa mbunifu wa kwanza wa maudhui au content creator wa kwanza duniani kuweza kufanya live streaming au kurusha live pale kutokea ndani ya pyramid kuu la Giza lenyewe nchini Misri, na inaripotiwa kwamba alitumia zaidi ya dola 200,000, ni kama shilingi milioni 500 hivi plus za Kitanzania, ili kuweza kupata kibali mkuu cha kuweza kuingia ndani na kufanya hayo maajabu yake ambayo ameyafanya kupitia hizi pyramid kuu za Giza. Kwa hiyo ni millions of money amezitumia, lakini ameenda kupata record ambayo naamini itakaa miaka na miaka duniani, inaenda kuwa kama starting point ya content creators wengine kwenda kufanya hayo maajabu na kuionyesha dunia nini Afrika imebarikiwa. Kwa hiyo amefanya unyama, ametupa trend, lakini ameitangaza Afrika.
Crown Media.
IShowSpeed.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.